Ukiacha daktari, sisi pia ni familia. Na nimekuita ili tu kufahamu kuhusu kupotea kwa mdogo wangu Safina. Mimi naamini wewe ulikuwa karibu sana wakati Safina yuko pale hospitali. Nini unakifahamu kuhusu Safina?
Oh, mchana mweusi.
Kiukweli ndugu zangu, hamna chochote ambacho nafahamu.
Sawa, ina maana wakati Safina anaondoka hakuacha alama yoyote ambayo inakuashiria wewe ufahamu kilichoendelea?
Yeah, sifahamu chochote.
Sawa. Mimi shida yangu ilikuwa tu ni kufahamu hilo. Na kama utafahamu chochote basi tupeane taarifa ili kuhakikisha mdogo wangu Safina anapatikana.
Tuko pamoja kwenye hili. Basi sawa, naombeni niwaache kidogo. Anti, naomba nisindikize basi.
Sawa.
Haya, muwe na siku njema.
Ay, na kwako pia.
Shemsa.
Sahil.
Nyumbani kapumzike.
Subiri kwanza. Unajua Sahili, mahusiano yetu yana muda sana. Alafu wazazi wangu wana kiu kikubwa mno cha kukujua wewe mpenzi wangu. Mimi nilikuwa nafikiri tungeenda tu ili na wao waridhike.
Ina maana wewe hili la kupotea kwa Safina wewe halikugusi?
Hiyo sio maana yangu.
Kumbe
maana yangu ni kwamba wazazi wangu wana kiu cha kukuona wewe. Wanahitaji kukuona leo kesho ili wajue nipo katika mikono salama.
Shemsa, wakati huu ambao mimi napambana kuhusu mdogo wangu nijue alipo, wakati ambao sijui Safina anakula nini, analala wapi na yupo kwenye mikono ya nani, unaniambia niende kwenu akanijue?
Sahil, ina maana hili jambo langu mimi sio muhimu au unahisi mimi siumii kuhusu Safina? Mambo yote yanayotokea nipo bega kwa bega na wewe kuhakikisha Safina anapatikana. Leo nakuomba kitu kidogo tu unanikatalia cha mara moja.
Sawa, uko na mimi. Je, huyo Safina amepatikana sasa? Nisikilize nikwambie Shemsa. Siwezi kwenda kwenu nikiwa sina furaha. Sawa. Na siwezi kufurahi wakati kama huu sijui mdogo wangu yuko wapi. Nitamtazama mama yako kwa sura gani wakati mimi sitabasamu? Tumtafute kwanza Safina. Akishapatikana huko nyumbani tutaenda tu. Umenielewa? Shemsa. Tutaenda. Ngoja kwanza tupambanie hili, haya ni maisha ya mtu. Huko nyumbani kwenu tutaenda. Sawa?
Sawa.
Selina.
Abe.
Wewe unafuataga nini mtaani kwetu huko?
Kuna mtu namtafuta na nielekezwe yuko mitaa huku kwenu. Ndio maana naona mara kwa mara.
Kuna mtu unamtafuta?
Namtafuta na picha yake hii hapa. Sijui kunionea.
Hapana. Simfahamu huyo mtu.
Habari leo.
Salama, habari yako?
Jina lako?
Nani mimi?
Naongea na jirani yako kunyuma bwana.
Naitwa Balo.
Selina.
Nadhani taarifa yangu mnayo hapo. Kama nitapitia moja mmoja na umuonesha waongeza katika kolamu ya watu wote watakaoenda Menko bwana. Sawa, na nyinyi wote mtakaokwenda Menko. Elimu ni funguo maisha na maisha ni elimu. Na mimi ndio elimu yenyewe hivyo. Yaani bila mimi wewe hauna maisha hivyo. Sawa.
Sawa.
Na kwa makini bwana, usipende kukaa vichochoroni, unajikuta mwenyewe simba.
Hapo sasa umekutana na Zuchu, yaani Zuchu ndo meme hivyo. Wambie sio. Kwani jani wepo? Usinikome bwana. Nakomea ba.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh,
Ah, Neila, mambo. Yaani wakati natokea huko, wakati unakuja huko, nikawa najiuliza unaenda mbele au unarudi nyuma yani. Hako kamwendo kako yani kananichanganya yani.
Aya, niambie.
Unajua nini Neila? Mimi nakupenda sana.
Kweli unanipenda?
Yaani hata sijui nikwambieje. Hata pale shuleni sijamuona msichana mzuri kama wewe.
Hata mimi niko nakupendaga, lakini ndio hivyo nilishindwa kukwambia.
Ah, kweli? Unaniambia kweli?
Stop.
Shida nini tena mama?
Lakini nina sharti moja. Kama kweli wewe unanipenda, naomba unionyeshe wapi Bonge alipo.
Kwa hiyo nikikuonyesha alipo Bonge ndio utaamini kama kweli mimi nakupenda? Nitaamini vipi?
Kwa kuangalia tu macho yangu naweza ukaamini.
Sawa. Nitakujibu.
Kweli?
Ya.
Sawa, basi ngoja mimi niwe nyumbani.
Ah, Neila.
oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh,
Mwenzetu nani ni nani? Tumpeleke mnazi mmoja asije kusema yesa esa yes. Yesa esa esa.
Yeah. Wambali baharini, upepo unanipeperusha. Wambali baharini, upepo unanipeperusha. Ewe mama, mama we, mama we, mama. Ewe mama, mama we, mama we, mama. Ewe mama, mama we, mama we, mama. Ewe mama, mama we, mama we, mama.
Yaani unajifanya kiburi eh? Unapiga piga kelele za nini? Kwanza hata ukiimba hivyo mamako hakusikii. Sasa nitakupa adhabu ambayo hautoisahau. Sasa hautokula mpaka kesho muda kama huu. Sawa sawa? Pumbavu.
kilio, kunguru mkiwa kilio, kilio, sijui pa kuelekea. Oh, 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 oh. Wabaya binadamu wabaya.
Aya, sasa mwanangu, leo mimi hapa nataka nipike ugali na mboga za majani. Hapa nataka niandae jiko langu nipike mapema tule tufanye mambo mengine. Sawa?
Mama, mi sili ugali na mboga za majani. Mi sili.
Aya, unataka nini?
Pika ugali na mimi nikanunue kuku.
Unapenda kula vitu vizuri wewe? Kioni kwanza. Aya. Aya, amka basi nikutume. Itabidi
Oh, mkangu.
mume wangu.
Shadia mwanangu. Jambo.
Jambo. Shikamoo baba.
Marahaba. Sasa mama Shadia, nimekuja na mchungaji hapa ili aje tufanyie maombi kwenye nyumba yetu.
Sawa. Sawa mume wangu. Basi mimi nilikuwa naomba niwaache mkiendelea mkiwa na kufanya maombi, mimi kwanza niende mara moja bondeni hapo, afu nitakaporudi basi mambo yatakaa sawa.
Mama Shadia, nimetoka na mchungaji huko nilipotoka na kuja naye hapa unaniambia unataka kutoka. Ina maana safari yako ni muhimu kuliko mchungaji?
Kwani mimi nimekataa? Mimi sijakataa, sawa? Mimi nimekuambia mchungaji endelea kubaki kuomba, mimi niache nitoke, sawa? Nyinyi ombeni.
Baba Shadia, acha tumruhusu tu aende. Haijalishi ataenda umbali wa namna gani. Huko huko tukimwomba Mungu katika roho na kweli, Mungu atamsaidia. Ruhusu tu aweze kwenda, na sisi tutamwomba Mungu na Mungu atafanya.
Okay, nenda mwanangu, niachie.
Sawa. Mchungaji, nilikuwa naomba pita kila kona. Ombea sehemu zote humu ndani, sawa? Usisahau hata hii. Ombea vizuri ndani kwangu.
Shadia mwanangu, twende ndani.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Acha! Hivyo mwanamke, mara ngapi nimekukataza kufungua huo mlango? Kwa nini unajaribu kuchezea manyoya yangu? Umesahau ya kuwa mimi simba eh?
Lakini
Lakini nini? Pumbavu wewe. Sasa utakaporudia tena nitakutoa uhai.
Kunguru mkiwa kilio, kilio, sijui pa kuelekea. Oh, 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 oh. Wabaya binadamu wabaya.
Mwalimu, kila nikifikiri kuhusu mdogo wangu Safina nakosa majibu kabisa. Nashindwa kuelewa na siamini. Ni kunguru wa namna gani aliyempopoa? Ni jambo ambalo haliingia akilini. Eti Safina aende mbali na mimi, hata kama amenikosea kiasi gani. Mimi namfahamu Safina, hana ujasiri huo Safina. Lakini ndio hivyo, haina jinsi.
Kwa jinsi ninavyomjua mimi, Safina hawezi kwa ng'ong'ongo kama ng'ong'ongo wengine. Safina anajua kupambana kwenye elimu. Safina ndo msingi wetu pale shuleni unapomuona ule Safina. Kwa hapo kuna kitu tu, kuna kitu kimemwingia huyu. Hawezi kwa hivi huyu.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Lakini hatujachoka, tunapambana, tunamtafuta. Ila ni ngumu sana, ni ngumu sana. Ni ngumu kuitafuta njia hali ya kuwa huioni.
Shikamoo mwalimu.
Malaba.
Leila,
Kaka, usiwe na huzuni sana, maana dada Nela kashaanza kufuatilia,
eh? Ehe. Imekuwaje?
bado ndo anafanya uchunguzi. Akipata mwafaka atatujulisha.
Sawa. Kuwa naye karibu. Kuwa naye karibu dada yako mpaka tuhakikishe tunampata ndugu yetu. Tusichoke. Sawa.
Basi sawa, kuna majukumu hayo basi mimi nitakuwa naendelea hapo. Sawa.
Sawa. Asante sana mwalimu kwa ushirikiano wako.
Asante na wewe anti yao bwana shangazi.
Sawa.
Basi mimi ngoja niwaache kwani.
Sawa, sawa mwalimu. Leila,
Abe kaka.
naomba ujichunge sana mdogo wangu. Na ndugu yako pia mchunge.
Sawa sawa.
Sawa.
Abe.
Tumeitana hapa, tuna kikao kidogo. Nadhani kila mtu anajua swala lilotokea hapa kuwa kiongozi wetu amekamatwa na aliyemkamata hakuna anayemjua. Sasa basi tujue tunafanyaje na hili swala tunalimaliza vipi, maana peke yetu hatuwezi.
Wewe baba naye vipi wakati unajua mwenzako kama mkubwa mzima anaogopa mdudu?
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.